Sifa na utukufu zimrudie Mungu kwa yale ambao amefanya, ni yale ambao atafanya katika maisha. Leo na wasalimu nyote na sema karibu kwa hii video. Nimefundisha habari za jani la miujiza na bado kuna mengi sana. Kuna mengi yanayohusu jani la miujiza, ila leo nawapatia recipe ambayo ni very very simple, yani rahisi sana, unayoweza kuitumia kwa jani la miujiza, lakini ina nguvu nyingi sana na itakushangaza vile Mungu atakushangaza vile atafanya mambo haya. Wewe kazi yako ni kufuata vile nimesema na kuomba. Utaona kile Mungu atafanya kitakushangaza. So utafanya namna gani? Miujiza, jani la miujiza ziko nyingi kama vile nimesema, lakini kuna yale yanafanya haya, kuna yale yanafanya hili, kuna yale yanafanya haya. Sasa hili linafanya haya pale ambao unasema andika majina yako kwa jani la miujiza. Ukishaandika majina kwa jani la miujiza, chukua simu yako utoe cover, alafu chukua jani la miujiza. Umeandika majina na umeandika muujiza ule ambao ungetaka Mungu akutendee. Kuna muujiza ambao unatamani Mungu akutendee, si ni kweli? Sasa huo muujiza ndio uweze kuandika hapa na majina yako, alafu uweke ndani ya simu hivi, ufunike, uweke kwa cover. Utafunika namna hiyo kwa cover. Wengi mna cover za simu ambazo hazionyeshi kwa nje yangu, nashukuru Mungu inaonyesha uweze kuona vile inakaa. Sasa ukishaweka pale, usiku wa manane, inua simu yako, omba Mungu, Mungu adhihirishe yale miujiza ambayo umeandika hapa. Naposema hivi, kuna miujiza ambayo unatarajia Mungu akutendee. Hautarajii jani likutendee, unatarajia Mungu akutendee. Sasa hiyo miujiza unayoamini, unayotaka itokee katika maisha yako, ndio naandika hapa, alafu naweka mbele za Mungu. Ukiwa kwa jani la miujiza unaomba. Wengi ninapofundisha hivi, wengine wanafikiria naondoa watu imani kwa Yesu ama kwa Mungu, na naweka imani kwa watu, kwa vitu ambao vimeumbwa. Ila nataka kueleza kwamba wajua kwamba siri, kuna uwezo katika maumbile ya Mungu na vile maandiko yanavyosema tunaweza kuyatumia kufaidika sisi wanadamu, tunaweza kutumika. Na ndio maana Mungu akaumba Eden akampatia Adam, akamwambia cultivate it, ilinde na ukaitunze, itakuletea faida muda unapokaa katika Eden hii, utakula kila kitu ambacho unataka. Sasa wacha nikueleze, kuna uwezo wa maumbile vile Mungu aliumba upande wa kiroho, vile unaweza kutumia. Sasa hapa sijakuondoa imani kwa Mungu. Weka imani kwa Mungu. Muujiza unaoamini Mungu akutendee, andika kwa hilo jani na majina yako, alafu usiku wa manane amuka uombe, useme vile unavyotaka, dhihirisha huo muujiza. Siku ya pili dhihirisha muujiza. Siku ya tatu utaacha jani la muujiza likae katika simu yako mpaka uone miujiza. Hiyo ndio suluhisho. Kaacha likae pale mpaka uone miujiza. Usichoke, kwa sababu ni kitu ambao unamwamini Mungu. Siku moja utaona Mungu akidhihirisha. Hii itafanya kazi haraka sana vile wewe utaamini. Utafanya kazi, Mungu atakushangaza. Kushoto, kulia, mbele na nyuma, kutatokea mambo ambayo ulikuwa unatarajia na milango ambayo ulikuwa unaamini Mungu itafunguka. Mwanangu, yatie maanani maneno haya, ni ushauri wa kiroho na kupatia kumwamini Mungu usiku wa manane na kuomba na kutangaza miujiza hii. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki. Kumbuka semina yetu tarehe 2 mpaka tarehe ngapi? Tarehe 4. Kaunti ya Busia, tauni ya Bumala na taifa ni Kenya na magharibi mwa Kenya. Malazi na chakula vinapeanwa bure. Tumeamua watu wapate ujumbe huu. Nyinyi ambao mnanitafuta Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru, kaunti zote za Kenya, nje ya Kenya, Tanzania, Uganda, Congo, Rwanda, Burundi, sina mataifa mengine. Mungu awajalie. Watu wanasafiri kutoka mbali wakitafuta suluhisho. Kwa nini wasije kwa suluhisho ambao nitakuwa nikifundisha alafu pia nahudumia watu sasa? Bidhaa za kila aina vitakuwepo, lakini vitakuwepo kwa bei ya ile ya semina. Ikienda kufanya semina huwa naweka bidhaa nusu, gharama yake inakuwa chini. Kwa hivyo mkaribishe mwenzio, Mlete mtu ambaye hawezi, mtu ambaye magonjwa yamefichika haonekani hospitali, mtu ambaye amefungwa hawezi kujulikana atasaidika vipi, mtu ambaye nyumba yake imekataa kwenda, ndoa yake ina vita kila hapa na mali, mtu ambaye anaoa wakienda, unaoa wakienda, yule ambaye una madeni amekujaza kila maeni, kopa lingine uje kwa mkutano. Wale ambao mmeshindwa kulipa, wale mmetapeliwa, mmeibiwa, wengi mume approach mimi katika huduma hizo, mmeibiwa katika maboma, katika manyumba, wa vioski vyenu. Njooni wahubiri ambao makanisa imeganda, wamekaa miaka 10, watu 20, basi kuja, wewe kuja tu, kuja tu, muamini Mungu kwa haya ambayo ninasema, utapata faida. Si ubarikiwe mwanangu, biashara kama imekwama itafaulu tu. Tukutane kwa hiyo semina. Bye bye.